Usiogope, Mungu yu pamoja nawe. Wapendwa katika Kristo, mara nyingi maisha hutuletea hofu zisizo na mwisho. Hofu ya kesho, hofu ya kushindwa, hofu ya kukataliwa, hofu ya kukosa chakula au hofu ya ugonjwa. Hofu hutufanya tukae gizani tukisahau kwamba Mungu aliye na nguvu zote yupo nasi. Leo nataka nikutie moyo. Usiogope, maana Mungu yu pamoja nawe. Hofu ni adui wa imani. 1 Timotheo wa kwanza mstari wa 7. Kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya akili ya kiasi. Hofu hutufanya tukimbia hata pale hakuna cha kutisha. Shetani hutumia hofu kutufunga ili tusione ahadi za Mungu. Mfano wa Waisraeli mbele ya bahari ya Shamu. Waliona majeshi ya Farao nyuma yao, bahari mbele yao, wakaogopa, wakalia. Lakini Mungu akasema kwa Musa, usiogope, simama tu na uone wokovu wa Bwana. Bahari ikagawanyika na njia ikapatikana katikati ya maji. Mungu anatenda kati ya hofu zetu. 1 Yoshua 1 mstari wa 9. Usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kila unapokabiliana na hali ngumu, kumbuka huendi peke yako. Mahali ambapo macho yako hayaoni suluhisho, Mungu tayari ameweka mlango wa kutoka. Danieli katika tundu la simba. Mtu wa imani akatupwa kwenye tundu lililojawa simba wenye njaa. Usiku ule simba wakanyamazishwa. Asubuhi Danieli alikuwa hai na salama. Mafunzo: hofu kubwa zaidi mara nyingi hufichua miujiza mikubwa zaidi. Sababu kwa nini usiipe hofu nguvu? 1, hofu hudhoofisha mwili na roho. Ukikaa na hofu hautaweza kuomba kwa imani wala kufanya uamuzi sahihi. 2, Mungu yupo katika udhaifu wetu. Isaya 41 mstari wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Hata unapoanguka, Mungu anakushika mkono. Hofu ni ya muda, ushindi ni wa kudumu. Machozi ya leo hayalingani na furaha ya kesho. Jinsi ya kushinda hofu. 1, kumbuka neno la Mungu kila siku. Shika ahadi za Mungu, zitamke kwa sauti unapohisi woga. 2, omba kwa imani. Usipoomba, hofu inaongezeka. Ukiomba, amani inakuja. 3, kaa karibu na watu wa imani. Usikae peke yako ukiogopa. Shirikiana na waliopitia dhoruba na wakashinda. 4, fanya hatua ndogo kwa ujasiri. Usisubiri hofu ishe, anza kutembea ukiwa na imani. Mfano wa maisha halisi. Fikiria mtoto mdogo anayeshika mkono wa baba yake barabarani. Haogopi magari wala giza, maana anajua baba anamshika mkono wake. Ndivyo ulivyo mbele za Mungu. Yeye ndiye baba anayekushika mkono wako. Wapendwa, maisha hayakosi hofu, lakini usiruhusu hofu ikuamue. Wakati bahari inatisha, kumbuka Musa aligawa maji. Wakati simba wananguruma, kumbuka Danieli alilindwa. Wakati moto unawaka, kumbuka Shadraka, Meshaki na Abednego walitoka wakiwa salama. Mungu yu pamoja nawe, hivyo usiogope. Mwisho, leo nataka nikwambie, simama kwa ujasiri. Fanya maombi kwa imani, amua kutembea bila hofu, kwa maana Mungu aliyeanza kazi njema ndani yako hataikamilisha kwa ushindi. Usiogope, Mungu yu pamoja nawe.